Kwa niaba ya Mkenya wa kawaida wa kununua vitu. Na mimi juzi hii suti nilienda kununua, nikaenda nikanunua shilingi 9,000. Nilikuwa nimeenda kwingine wakaniambia ni shilingi 16,000. Sasa mimi nasema kama wale traders, kwanza nataka hiyo China Square ifunguliwe because sasa hapa tunaongea about ule mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida mimi anaendanga ule mtu kwa sababu we don't want also to exploit the Kenyans who are there outside there. Na hii kwa sababu tutaki tena kitu inaitwa monopoly. Sasa nyinyi wale traders ambao wako pale, sisi tunawaunga mkono, tunataka pia biashara yenu grow, lakini pia muende mkae chini na wale muende muone ule mchina mbona anauza vitu cheap, na nyinyi muende mwezi mkarudisha chini. Kama ni mambo ya taxes muandike memorandum, lakini ile China Square ifunguliwe. Hata mimi mkiweka, mimi naenda penye cheap, hivi vitu iko cheap. Sasa mimi najua maisha ni kwa hustle, kwa hustle. So mimi naunga hiyo maneno ya kwamba China Square ifunguliwe, investors walikuja hapa. Hiyo mambo ingine mimi sitambui kwa sababu juzi tumekuwa na West, before Mumias ifunguliwe tulikuwa na West Kenya peke yake. West Kenya ilikuwa inatumia vibaya sana wakulima, lakini after venye Mumias imerudi sasa mkulima wa miwa anasikia vizuri. So venye pia China Square iko pale na ule mwingine pale, Mkenya wa kawaida pia anaangalia wapi penye nini iko mzuri. Sasa kama wale viongozi wa traders ambao wamekuwa wamedemonstrate ni sawa, hiyo ni haki yenu, lakini muandike chini, muangalie challenges ambazo pia serikali ione iwasaidie mambo mengine, lakini China Square ifunguliwe, tunataka kwenda tununue huko vitu bei rahisi.